Mzizima Dabi inashuhudia mkwaju wa penalti dakika ya 13 ya mchezo.
Sasa wapigaji wenyewe Simba saizi hawaelewekagi yani wapigaji.
Hii penalti halali kabisa.
Ousmane Sakho baada ya kusababisha kadi ya njano ya kwanza ya mchezo yupo katika nafasi nzuri ya kusababisha goli la kwanza la mchezo kwenye Mzizima Dabi, na kapu la magoli huenda likaingia goli la kwanza hivi sasa.
Asio halali bwana sasa. Eh, kumbe goli sasa. Eh? Kosa.
Pape Ousmane Sakho akichezewa ndivyo sivyo na nahodha Frank Raymond Domayo hakuwa na ajizi. Mwamuzi Eric Sasi anasema ni mkwaju wa penalti kwa Simba, ni mkwaju wa penalti faida kwa Pape Ousmane Sakho.
Sio penalti je?
Sasa siku hizi shule hamna timu, hamna timu.
Ahmed Ali ya Simba kutoka kwenye mguu wa kushoto wa Rally Bwalya.
Yenyewe penalti si mchezo mgumu. Angalia kwanza kipa unaona kajaa kabisa yani.
Tuone kipi kitazaliwa kutoka kwenye mkwaju wa penalti huu.
Penalti. Eh? Simple. Yaani kitu ambacho tunachoogopa ndio hicho. Piga pabule siku moja. Hata Liverpool nayo inapiga penalti nzuri sana.
Anahesabiwa 1, 2, 3. Rally Bwalya anaruhusiwa kucheza.
Kakosa.
Hakosi.
Rally Bwalya amecheza mlinda mlango
Ndio nakwambia sasa mimi ndo nasikiliza redio.
Kwambia.
Na nilikuwa sisikilize redio mwanangu.
Nimekwambiaje mimi anakosa huyu.
Ah, penalti ngumu aise, nimekuamini.
Penalti ya.
Dilunga anakuwa shujaa katika dakika ya 15 ya mchezo. Ahmed Ali Suleiman Salula, Simba wanakuwa katika nafasi ya kuongoza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Itakuwa pige huku huyu. Lakini kipa hata hivyo alitoka sana.
Alikwenda mahala ambapo Rally Bwalya alichagua kupiga
Alisogea mbele.
Ah, penalti yenyewe nyepesi hivi mwanangu, kishuti gani kile pale?
na akaucheza kwa umakini na umaridadi mno.
Ndio hivyo hivyo shuti.
Kwanza bomba kidogo.
Wako salama Azam Football Club.
Unaona hii nilikuwa bomba yenyewe ndio ingeweza kumshinda.